What are the key skills you need to invest in? Unapojipackage for success, kuna skill chache ambazo nimezipick ambazo nafikiri ukiwekeza kwenye hizo zinaweza zikakusaidia sana. Number one, nimegusia kwa sehemu, inaitwa networking skill. Networking skill. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kuwajua watu na kunetwork na watu. Ukitaka kujua kwamba wewe kama una network au una connect, angalia siku unapopata shida. Hapa nikimuuliza mtu hapa, let's say leo umepata changamoto ya ugonjwa, Mungu aepushe mbali, lakini for example, then unahitaji milioni 5 ya haraka sana. Hebu fikiria kwenye akili yako, utamwomba nani na nani ambaye una uhakika atakupa. So ukitaka kujua kwamba either una network au unajuana tu na watu, ni kwamba watu no network nao, maana yake there is a flow of value between the two sides. Kuna value inatoka kwako inaenda kwao, na kuna value inatoka kwao inakuja kwako. Hao ndio watu ambao tunasema ume network nao, au kwa lugha nyingine ume connect nao. Ni watu ambao tayari wako within your circle. Sasa kwenye ulimwengu tunaishi sasa hivi ni tatizo sana, kwa sababu huwa tunaamini kwenye kuwajua watu. Kwa mtu akiwa na followers 5,000 kwenye Instagram, kwenye Facebook, whatever, anaamini yeye ni popular. Na kuna tofauti kati ya kuwa popular na significant. Unaweza ukawa popular lakini you are not significant, right? So kwenye networking skill, what I'm emphasizing ni kwamba ni muhimu sana watu kukujua wewe kuliko wewe unavyowajua watu. Na nataka utofautishe vitu viwili. Ni muhimu sana watu kukujua wewe kuliko hata wewe unavyowajua watu, kwa sababu anayekupa value sio we yule ambaye wewe unamjua. Anayekupa value ni mtu ambaye anakujua wewe. Na kukujua haimaanishi jina au profile yako, inamaanisha anakujua kwa value unayoweza kudeliver au kuprovide. Maana yake ni kwamba kukiwa kuna tatizo au uhitaji, wanaposema tunamhitaji mtu fulani, ni watu wangapi wanaokujua wanaweza kukutaja wewe kama solution ya hicho kitu? Naamini mnanielewa vizuri. That is key, kwa sababu watu wengi wanajua watu wengi, lakini wao hawajulikani na watu wengi. Na wao wanawaambia watu mara nyingi sana kwamba it's not a big issue kwa mimi kwenye simu yangu kuwa na namba ya Rais Samia. It's not a big issue. Sio big issue niwe na namba sio waziri mkuu au nitafute namba ya Mohamed Dewji. It's not a big issue. The issue is Samia na namba yangu. The issue is huyo Mohamed Dewji ana namba yangu. Kwa hiyo usitutishie kwa kutuambia una watu 5,000 kwenye phone book yako. Sio size or number of the people you have. It's the value of the people who know you, especially in the area of which you have expertise. Kwa hiyo ili kujulikana kwenye hilo, maana yake ni kwamba lazima ujiposition strategically. Ndio yale mambo nimeyasema kule mwanzoni kwamba una showcase vipi value yako. Kwa hiyo cha kwanza ni networking skill. Na unapo network, una network kwenye level tatu. Lazima u network where you are going, u network where you are coming from, na u network where you are right now. Una network unakokwenda kwa sababu wao wana uwezo wa kukupull kule unakokwenda. Wana uwezo wa kukuambia walikosea wapi ili wewe usikosea. Wana uwezo wa kukuintroduce kwenye circles ambazo zingechukua miaka mingi wewe kuwa introduce. Ndio tunasema role ya mentors. Una network na watu wa level yako kwa sababu ndiko ambako kwa sasa hivi opportunities na taarifa unazozihitaji zinapita hapo. Una network na watu wa nyuma kwa sababu wao ndio wanaweza kukupush kwenda juu zaidi unakotaka kwenda. Because if you have got no one following you, it means you are not a leader. So your network has to be in three dimensions. Kwa hiyo learn about networking. Una network vipi? Kuna watu ambao wanakutanaga na watu ambao walikuwa wanawatafuta lakini hawajui cha kuambia. Unakuta akishakutana naye hana kitu kingine anachoweza kusema. Sasa, wewe nakuadmire wewe. Yaani nilikuwa natamani sana kukutana na kupenda. Yaani hivyo tu amemaliza. Kuna kitu hapo kwenye business tunaitaga elevator pitch. Kwamba leo let's say kuna mtu namuadmire sana, sijajua ni nani.
Let's say umetoka hapo umeenda hotelini, ghafla huyo mtu unakutana naye kwenye lift, two of you. Lift inatoka floor ya tatu inashuka floor ya kwanza. Those two 1 minute mnashuka. Una package vipi message yako? Unamwambia nini? Au ndio utaishia tu kusifia afu opportunity is wasted? Kwa sababu yoyote ambaye unakutana naye, you have to leave a lasting impression ili akukumbuke, ili ajue kwamba ulishawahi kukutana na wewe. So networking skill. Number 2, presentation skill. Haina maana kujua kitu kama huwezi kukizungumza. Ndio maana wanaambia watu, huwa sipendi mtu anasema yani sijui nisemeje, yani jamani sijui niwaambiaje. Sharpen your presentation skill. Kwa sababu in the 61st second you are speaking to people, they establish whether to listen to you or not to listen to you. So you have to learn, how do you open up conversation? How do you attract attention of people? Hizo ni presentation skill. Kwa hiyo learn about communication. Ndio maana usishangae wakati tunasoma sekondari, vyuo, communication skill ilikuwa ni somo ambalo linafundishwa kwenye kozi zote, si ndio? Kwa sababu it's an important thing. Kwa hiyo na wewe pia learn about communication. And for your information, zile taaluma nilizozitaja mwanzoni, ukiacha wanasheria, the rest huwa wana shida ya communication, including accountants. Wanasemaga we speak in numbers, we speak in numbers. No, not every time we speak in number. Tunataka tujue, utueleze. So learn to communicate, learn to present. Wakati mwingine kuna watu ambao ni wazuri lakini hawawezi kupresent. Huwa wanashindwa mbele ya watu ambao they are average but they know how to present. Right? So third, negotiation skills. How you negotiate. Ulimwenguni you don't get what you deserve, you get what you negotiate. Watu hawakupi unachostahili, wanakupa kile ambacho una negotiate nacho. Na ili kunegotiate maana yake I need to know my value. So for you to be able to negotiate, know your value first. Once I know my value, that means I can be able to negotiate. Kunegotiate maana yake is where do I position myself on the table to get my stake. Kuna watu mko hapa, pengine hata amount of money you are being paid, not because you are not valuable, simply because you are not able to negotiate. Unakuja kugundua mwingine amenegotiate vizuri mpaka unachukia. Unasema I wish na mimi ningenegotiate kama yeye. So, na kinachowafanya watu wasinegotiate vizuri kwa sababu wanajidharau, hawajioni kama wao ni watu ambao wana thamani au watu ambao wana value katika wanachokifanya. So learn to negotiate. Negotiation is a technique. Negotiation is a skill. You can read books about it, you can watch video about it, but you need to learn. Na moja kitu ambacho nakionaga especially kwenye panel chache ambazo nimefanikiwa kukaa, especially kwenye interview, job interview, one of the worst thing nimekiona kwa Watanzania wengi, they don't know how to negotiate. They don't know. Ataongea vizuri nini, ata present, ukifika, so how much do you want us to pay you? Chochote. Chochote. How? Au mtu anaanza kujionyesha huruma, unajua mimi nategemewa. So, hii si orphanage center. Negotiate depends on your value. So you need to, if you don't know how to negotiate, you always be undervalued. Na ngoja nikwambie kitu. Once people undervalue in the first instant, you are creating what we call precedence. Manake all over they will put that as your value. Kwa sababu tunasema when you allow people to undervalue you, you are actually telling them how to treat you next time. Are you getting it? So learn to negotiate as a skill. Number 4, learn sales skill. Kuna wakati ukisema hivyo wanasema sasa mimi siuzi chochote. No, you are selling your skill. Wewe ni mfanyabiashara ambaye umeuza ujuzi wako kwa kampuni au kwa taasisi unayofanyia kazi. Umeuza muda wako, umeuza skill yako na umeuza time yako. Hizo ni currency tatu ambazo umezitrade. So you have sold it. So learn sales skill. Kwa sababu kinachofetch higher price kwenye market not necessarily the best thing. Hapana, wakati mwingine it is what is sold strategically. Ni kile kinachouzwa vizuri ndio ambacho kinapata soko kubwa zaidi. So learn how to sell. Na sales is a skill. Kwa hiyo tafuta maarifa kuhusiana na skill ya sales. Na ya mwisho ni financial skill ambayo sitaigusia kwa sababu tayari imeshasemwa kwa wingi sana. The earlier you know about finance, the better it becomes for you. So learn about it and practice about it. So ukiweza kulearn hizo skill tano, naamini unaweza ukawa kwenye nafasi nzuri sana ya kujipackage For your success. Thank you so much and see you at the top.